Moja, Tume ya Warioba imefanya kazi ambayo hawakutumwa, kwamba wameleta rasimu ya serikali tatu ya shirikisho. Lakini pili, akawaambia kwamba yeye anastaajabu kwamba yeye alitegemea kwamba mambo ya muungano yangeliongezwa, lakini kaona mambo ya muungano wameyapunguza. Akasema kwamba alitegemea elimu na afya nayo yaongezwe ya mambo ya muungano. Zanzibar. Sasa waheshimiwa, navyosema Jaji Warioba alimjibu pale pale, lakini sisi tunachokumwambia na tutachokisimamia Dodoma, ni kuona kwamba yale ambayo wananchi waliyatolea maoni, ambayo bahati nzuri hayamo tu katika rasimu, lakini vile vile yamo katika ripoti mbalimbali za Tume ya Warioba na zinapatikana hizi, tunayasimamia. Tutatazama wananchi kwa idadi katika kila jambo walipendekeza nini. Lakini sio hivyo tu, tutahakikisha kwamba yale mengine ambayo wananchi waliyatolea maoni yakawa hayakuingizwa katika rasimu ya pili, sisi tutakwenda kuyasimamia kwa dhati kabisa kwa niaba yenu wananchi wa Zanzibar. Na katika hili nataka niwaambie, na hapa nazungumza na ndugu zangu wa CCM, kwa sababu wao wameng'ang'ania sana suala la serikali mbili kwamba tubakie kama tulivyo. Mimi tutaendelea kuelimishana huko tukiwepo. Na leo nimekuja na nyaraka zote, lakini sababu ya mvua sikutaka kuzileta hapa, sikutaka zije ziroe hapa. Lakini niwaambie, tulipoungana mwaka 64, katiba ya muda ya mwaka 64, katika nyongeza viambatisho vya katiba uliwekwa mkataba wa muungano, kwamba ndo msingi wa nchi hizi mbili kuungana. Lakini katiba hii ya muda ilidumu kwa mwaka mmoja. Mwaka 65 ikapitishwa katiba ya pili ya muda. Na mkumbuke mpaka wakati ule, mpaka mwaka 77 kulikuwa kuna vyama viwili tulikuwa vitawala tofauti. Zanzibar kulikuwa kuna Afro Shirazi na Tanganyika kulikuwa na nini? TANU. Sasa cha ajabu, hapa katikati Tanganyika waliamua kufanya tume, wakaamua kuwa na mfumo wa chama kimoja. La ajabu, nawaambia ndugu zangu wa CCM, wafungue macho kwamba hii CCM wanayoipigania haikuwepo kwa maslahi yao tangu asubuhi. Katiba ya mwaka 65 ya pili ya muda ilipopitishwa, ule mkataba wa muungano uliondolewa katika vielelezo vya katiba au viambatisho, badala yake ikawekwa katiba ya TANU kama ndio kielelezo katika katiba ile ya mwaka 65. Wakati huo wanatangaza chama kimoja. Na katiba 65 iliyoanzisha mfumo wa chama kimoja ilisema nini? Inasema kwamba Tanzania itakuwa ni nchi ya chama kimoja. Hii ni mwaka gani? Hebu nione kama mnasikiliza kweli. Katiba mwaka gani? 65. 65 hiyo wanasema mpaka hapo TANU na Afro Shirazi zitakapoungana kuwa chama kimoja. Basi chama kimoja kwa upande wa Tanganyika kitakuwa TANU na chama kimoja kwa upande wa Zanzibar kitakuwa ASP, Afro Shirazi Party. Tangu 65 washapanga kwamba utafika wakati watafanya manyago yao waviunganishe vyama hivi viwili. Lakini sasa jiulizeni, kama hii ni katiba ya muungano, wajiulize hasa ndugu zangu wa CCM, kama hii katiba ya muda mwaka 65 ni katiba ya muungano, kwa nini katika viambatisho ikawekwa katiba ya TANU peke yake, isiwekwe katiba ya TANU na katiba ya Afro Shirazi Party? Kwa nini? Wajiulize hilo. Lakini kama hilo halitoshi, nasikitika sana tulipata mvua hapa, muda unamalizika.
Lakini kama hilo halitoshi, baada ya kupitisha katiba hii ya muda, ikatungwa sheria nambari 49 ya mwaka 65 huo huo. Tupo? Sheria hii ikaipa mamlaka halmashauri kuu ya TANU kutoa mwongozo na maamuzi kama vile ni bunge la nchi. Hasa la ajabu, katika tafsiri ya sheria ile wanasema chama katika sheria hii tafsiri yake manake ni TANU. Mwaka 65 kwa mambo ya muungano TANU inapewa mamlaka, Afro Shirazi haikutajwa. Lakini sheria ile ukisoma ukifika mwisho inasema kwamba sheria hii itatumika Tanganyika na itatumika Zanzibar. Sheria nayo ile pale nayo. Na hizi tukijaliwa ndio nondo tunazokwenda nazo Dodoma na kuzitumia katika bunge la katiba, watujibu hoja zetu. Sasa nachosema hapa ndio sisi wa Zanzibar mjiulize kwamba mnapoambiwa serikali mbili msingi wake ndio huo. Katiba ya serikali mbili msingi wake ndio tangu mwanzo ilishaamuliwa kwamba kitakuja chama kinachosimamia maslahi yao. Na ndio maana ukitizama CCM hasa inaambiwa ni muungano wa TANU na Afro Shirazi, lakini hasa ukitizama ni TANU iliyobadilisha jina ikajiita CCM ikatawala pande zote mbili. Na mpaka leo ndio maana maslahi wanayosimamia ni maslahi zaidi ya Tanganyika. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu, hala hala mti na macho. Niwaambie moja la mwisho, sababu ya muda, moja la mwisho. Wanasema hawa kila siku tukiwaambia kwamba hatuwezi kujiendesha, hatuwezi kujiendesha. Tulikuwa tuna mamlaka yetu na taasisi zetu katika kila jambo. Leo na hapa mfano mwingine mpya nimeugundua jana nilipokuwa napitia sheria za zamani zile, kwamba katika posta na simu, posta na simu hapo kabla Zanzibar ilikuwa na yake. Mwaka 68, mwaka 68 nayo pale bunge limepitisha sheria kwamba shirika la posta na simu la Tanganyika lichukue mali zote la shirika la posta na simu la Zanzibar mwaka 68. Halafu tizama kilichoko ndani yake. Wanasema kwamba baada ya kupewa mali hizo za Zanzibar shirika la posta na simu la Tanganyika, basi itabidi walipe fidia kwa mali hizo walizopewa, na fidia hiyo iingie katika hazina ya Jamhuri ya Muungano. Sio hazina ya Zanzibar ilichukua mali, hazina ya Jamhuri ya Muungano. Tukifanyiana hesabu yako mengi ambayo Zanzibar yaliyochukuliwa. Kwa hiyo unachosema rejea zipo, vielelezo vipo, ushahidi upo. Tunaposema tunataka mamlaka kamili, tunajua kwamba Zanzibar inaweza kujiendesha wenyewe, ikabadilisha maisha yenu vijana, ikakupeni ajira, ikatoa huduma za nzuri za jamii, ikatoa elimu bora, ikatoa huduma nzuri za afya, ikatoa huduma nzuri za maji, ikajenga barabara, ikamfanya kila mwananchi wa Zanzibar aishi vizuri, aweze kushiba, na mwisho wa siku aishi kama anavyoishi mwananchi wa nchi nyingine. Kwamba akifika umri wa uzeeni asifike kuombaomba darajani, iwe serikali ina kima maalum inamlipa kila mwezi kumtunza ili amalize maisha yake vizuri baada ya kusafi. Yote katika Zanzibar inawezekana. Nchi kama Singapore visiwa, nchi kama Seychelles jirani visiwa, nchi kama Mauritius yamewezekana. Hata Afrika Kusini baadhi ya mambo yanatekelezwa. Kwa nini kijinchi kidogo cha milioni 1 kama Zanzibar tusiweze? Tunachosema hatuna ugomvi na Tanganyika, tunahitaji kuendelea kuishi pamoja kwa salama usalimini katika mfumo ambao utatoa misingi ya haki na utakuonyesha Zanzibar mamlaka kamili. Zanzibar! Zanzibar! Nawashukuru sana na nawaomba vijana tulivyoambiwa, tunakuombeni sana tuheshimu maelekezo, hatutaki ugomvi na mtu, tufuate taratibu, tumalize mkutano wetu kwa salama usalimini. Asanteni sana.
Haki. Tangazo moja, tangazo moja tu. Kesho jumuiya ya wazazi jimbo la Chumbuni litazindua uongozi wake kwa kichachacha. Kwa hivyo vijana, kama mlivyoelekezwa, ondokeni taratibu bila kuchokozwa mkachokozeka. Maslogan na waudhi ya kunjeni hapa, bendera simamisheni mwenzenu kidogo kidogo. Asanteni sana. Jumuiya ya wazee.
Jumuiya ya wazee itazindua uongozi wake kesho kwa kichachacha.